Ninataka nizungumze kwa habari ya nguvu na matokeo ya toba, na hapa leo nitajibu maswali mawili.
And today I'm going to answer two questions.
Swali la kwanza, kwa nini toba?
The first question, why repentance?
Na swali la pili, ni matokeo gani yanayotokea watu wanapojikita katika toba?
And the second question, what are the consequences when people indulge themselves in repentance?
Nataka ujue kuna watu wanaamini ukishaokoka umeshasamehewa,
I want you to know, some people believe that when you are born again, you are forgiven.
hivyo hauhitaji kutubu tena,
So you don't need no more repentance.
na hawajajua huu ni uongo wa shetani
And they don't know that is the lie of Satan
kwa ajili ya kulizuia kanisa kimaandalizi.
in order to stop the church in preparation.
Biblia inasema mwenye kujitakasa
The Bible says, whoever sanctifies themselves,
na azidi kujitakasa.
let them continue to sanctify themselves.
Kuna njia nyingi za utakaso.
There are many ways to sanctify oneself.
Mungu hutakasa kwa njia ya maombi. Mwanadamu anapojiweka mbele zake kwa njia ya maombi anawatakasa na kuwasamehe.
God sanctifies people through prayers. When a man comes before him in prayers, God sanctifies them.
Lakini pia Mungu hutakasa wanadamu kwa neno pia,
But also God sanctifies men through his word and other words of sanctification.
na njia nyingine za utakaso. So kama tunataka kujifunza kwa undani kwa habari ya kuendelea kuwa watakatifu,
So if we want to learn in details how to continue to be holy,
kuendelea kujifunza kwa habari ya Mungu,
to continue to learn about God,
lazima tujifunze kuishi maisha ya toba.
we must learn to live the life of.
Kwa nini tutubu?
Why should we repent?
Jambo la kwanza, tukisema hatuna dhambi
The first point, if we say we have no sin, we are deceiving ourselves.
tunajidanganya. Hii ni sababu ya kwanza inayolazimisha mtu yoyote, uwe askofu, uwe mwinjilisti, uwe mtume, uwe nabii.
This is the first reason that force any person, be a bishop, be evangelist, be a post and a
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8,
The first book of John chapter 1 verse 8.
Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
If we say we are not sinners, we deceive ourselves, and that truth is not in us.
Ili andiko linanishangaza sana.
This scripture surprises me.
Huwa najiuliza kuna faida gani ya kujidanganya mwenyewe?
And I ask myself, what is the profit of deceiving oneself?
Kwa research ndogo niliyofanya,
By small research I've done,
watu wanaodanganya wengine wanapata faida,
people who lie to others, they are profit.
lakini hakuna namna utajidanganya mwenyewe ukapata faida. Kuna watu walidanganya wakaoa wakaolewa.
Profit. People lied and got married and married.
Kuna watu walidanganya wakajenga nyumba.
People lied, they build houses.
Hujakutana na watu wanadanganya hadi wanakutapeli, unawapa kila kitu ulichonacho.
People can lie to you. You give them everything you have.
Sasa wao wamefanikiwa kwa sababu wamekudanganya wewe.
They succeed because they lied to you.
Lakini mwanadamu akijidanganya mwenyewe anapata faida gani?
But when a person lies to themselves, what is the profit?
Ndio siri ya andiko hili.
The secret of this scripture.
Anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya.
If we say we are not sinners, we deceive ourselves.
Tafsiri nyingine, hakuna faida binafsi tunayoipata kwa kujidanganya wenyewe.
It means there is no profit that you receive by deceiving oneself.
Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 na wa 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hebu rudia nyuma yangu, sema kwa sababu wote wametenda dhambi wakapungukiwa
Because pungukiwa na utukufu wa Mungu.
na utukufu wa Mungu. Angalia maandiko haya.
See this scripture.
Na kuna kitu nataka nikiweke vizuri hapa.
There are something I want to straighten here.
Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Watu wengi wanafikiri utakatifu ni kujihesabia haki ama kuhesabiwa haki.
Many people think holiness to be counted righteous.
Utakatifu ni utayari
Holiness is readiness.
wa kimatengenezo
Is the readiness to correction
alionao mtu baina yake na Mungu.
that a person has between himself and God.
Biblia inasema akawatoa wengine akawafanya kuwa mitume,
The Bible says he gave others to be apostles, others to be evangelists, others to be prophets,
wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa manabii, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
in order to equip the saints.
So ulipookoka na kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu,
So when you were born again and you gave your life to Jesus,
umeingia kwenye kiwanda cha kimatengenezo,
you got in the factory of work.
umesaini mkataba wa kimahusiano baina yako wewe na Mungu ambao hauishii siku uliyotubu, unaendelea.
You signed a contract of relationship between you and your God. That does not end on the day you repent. It's continued.
Na ndio maana kuokoka ni kuanzisha mahusiano.
And that's why being born again,
Maisha ya wokovu ni kuendelea na mahusiano.
the life of salvation to continue relationship.
Sijui kama kuna watu wananisikia kitu nasema.
I don't know if you understand this.
Sasa Kuna watu ambao wanafika mahali wanaona wameshamaliza kila kitu huku duniani
So there are people think to come to a point they've finished everything on
na hawajajua kwa kadri unavyozidi kumsogelea Mungu
They don't know the more you get close to God,
ndivyo utakavyojitambua ulivyo wa ajabu.
the more you know how strange you are.
Kuna vitu Mungu atakuwa anavibomoa ndani yako.
There are things God will be destroying in your life.
Kuna vitu Mungu atakuwa anavibomoa, anaviondoa.
There are things God will be removing from you.
Wakati mwingine ulikuwa hujui una kiburi, lakini atakuonyesha kiburi kilivyojaa ndani ya moyo wako.
Sometimes you do not know that you had pride, but God will show you how pride is.
Na hii ndio imefikisha mahali watu ambao kuna vitu ambavyo vikitegemewa vionekane kwao,
And this, there are things which were not expected to be seen from them, but they are seen in them.
lakini vinaonekana kwao. Kwa nini? Wanafikiri walipookoka walimaliza.
They thought when they were born again, they finished everything. They
Hawajajua Mungu amewasajili kwenye mahusiano, na kuna maisha ambao wanaendelea kuishi na ni maisha ya kimahusiano.
did not know God contracted them in relationship. And there is a life they continue, the life of relationship.
Kwa kadri watakavyompa Mungu nafasi,
The more they continue to give God chance,
ndivyo Mungu atakavyozidi kuwaonyesha baadhi ya maeneo ambao hawajakamilika ili wakamilike.
the more God will be showing them some areas which they're not complete, so that they can be complete.
Na kwa sababu hiyo pia hatusiti kusema sisi ni watakatifu,
And because of that also, we don't hesitate to say we are holy.
kwa sababu utakatifu si tu kukosea, kutokukosea.
Holiness is not make mistake.
Utakatifu ni dhamira ya ndani ya kutamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna eneo ambalo hao watu wanahitaji kukamilishwa,
There is an area these people must be equipped.
na hakuna kitu Yesu alikuwa anakipinga kama kujihesabia haki.
And nothing Jesus so much opposed than counting yourself righteous.
Ukishajihesabia haki, we ni sawa tu na wazinzi wengine,
If you count yourself righteous, you are just like other adulterers.
kwa sababu hautampa Mungu nafasi ya kuendelea kushughulika na wewe.
Because don't give
Wale wanaofikiri utakatifu ni kutokukosea kabisa
people think holiness is not making mistakes.
wanaishi kwenye makosa bila kujua,
They live in mistakes without knowing.
kwa sababu Mungu unampa nafasi aendelee kukutengeneza.
Because you give God chance to continue to deal with you.
Kama uliacha uzinzi na ukawa na dharau, huna tofauti na wazinzi wengine.
If you stop fornication and you were the pride,
Kama uliacha ulevi ukaingia kanisani ukawa msengenyaji, huna tofauti na walevi wengine.
if you stop the drinking and you got in church, you become a gossiper. You are not different from other drunkards.
So ni muhimu kumpa Mungu nafasi.
So you have to give God chance.
Ndio maana Daudi alifika mahali akasema, nimepimwa mbele za watu, hawajaona dhambi yangu.
David said, I'm pleaded by the people. They don't see my sin.
Nimejipima na mimi mwenyewe, sijaona dhambi yangu, lakini najileta kwako Bwana, unichunguze uone kama ipo njia iletayo majuto mbele yangu, ukanisafishe, ukanioshe kabisa.
I sense myself. I see no sin. I come to you. Search me. Search me. Search me and see if there is any way which bring regret in my life. You wash me.
Unapofika mahali unaanza kujihesabia haki, umeshaanguka tayari.
It's come to a point to count yourself righteous. You have fallen already.
Na kwa sababu hiyo hatusiti kusema ni watakatifu,
And because of that, we can't hesitate saying we are holy.
kwa sababu Mungu anaendelea kututengeneza, anaendelea kutushughulikia.
Because God continued to mold. He continued to mold us.
Kama ambavyo ana mpango wa kutubadilisha, na sisi tuna mpango wa kubadilika.
As a plan to change us.
Lazima tukubali kuingia kwenye toba, kwa sababu kwanza Ukristo wenyewe tumeingizwa kwenye kiwanda cha kimatengenezo.
We must get into repentance because Christianity brings us in the factory of correction.
Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Make the nations be my disciples.
Maana yake ni nini? Mwanafunzi ni mtu aliye darasani, ni mtu anayejifunza, ni mtu anayetengenezwa kuwa mtu fulani.
A disciple is a person in school, a person learning.
Mungu amekuleta kwenye Ukristo, si kuja kujihesabia haki.
God brought you to Christianity. Not count yourself righteous.
Amekuleta ujiweke mahali ambapo anakutengeneza ufae kwa ajili ya wakati ujao.
He brought you so that he can mold you and make you good for other people.
Watu wengi kwa kutokujua hili wamekataa toba.
Many people, for not knowing this, they've rejected the repentance.
Ndio maana ni maaskofu lakini wana ugomvi,
They are bishops, but they are fighting.
ni wainjilisti lakini wana viburi ndani yao.
The evangelist part, the pride inside of them.
Wazakao ni viongozi wa makanisa, wanafikiri kuwa kiongozi wa kanisa ndio utakatifu.
They are elders of churches. They think being the elder is holiness.
Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
And make the nations my disciples.
Kwa nini wanafunzi?
Why disciples?
Mwanafunzi ni mtu ambaye anatengenezwa, anaandaliwa kuwa mtu fulani.
Disciple is a person who is made, who is prepared to become somebody.
So Mungu alipokuleta kanisani ukaokoka, nikupe siri, hujamaliza kazi.
So when God brings you to church, you become born again. This, you are not yet done.
Ni umesajiliwa kuanza maisha mapya.
You are registered to start a new life.
Ndio maana Biblia inasema, tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na yamekuwa mapya.
The Bible says, see, it's a being. Whoever in Christ, the oldest part, come on you.
Mapya nini?
What is new?
Ni maisha mapya.
New life.
Utajifunza kusamehe, utajifunza kuachilia, utajifunza kuacha kiburi, utajifunza kuacha kujiinua, maana uko kwenye maisha mapya.
You learn to forgive. You learn to let go. You learn to stop pride. You stop being yourself. Because you are in new life.
Sisi hatuogopi kusema ni watakatifu.
We are not afraid to say we are holy. We are not afraid to say so.
Hatuogopi kusema namna hiyo. Kwa sababu ni kweli sisi ni watakatifu.
Because truly we are holy.
Na Biblia inasema watakatifu wakao duniani ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao.
The Bible says that the saints on earth are better. And they are the one I am pleased with. Yes.
Je, umempa Mungu nafasi ya kuendelea kuchunguza?
Have you given God chance to continue to search you?
Usije ukajipima kukua kwako kiroho ama mahusiano yako na Mungu kwa nafasi ulizopewa kanisani.
Don't assess your spirituality because of the position given in the church.
Utakuwa ni mtu ambaye tayari ulishapoteza nafasi Mungu aliyokupa.
You will be a person who have lost the position God has given you.
Angalia namna umempa Mungu nafasi ya kuendelea kukushughulikia.
Look at the way you have given God a chance to continue to mold you.
Yes, wakati mwingine mruhusu nafasi, mpe, mwambie Mungu nimekuja mbele zako, sijaja kuomba kitu kingine, nifunulie mahali ambapo natakiwa kupashughulikia.
Sometimes go to God, ask God, search me, show me the area.
Halafu chukua kalamu na daftari uone anavyoanza kukuonyesha.
And take a pen and paper and let God show you.
Ndio maana kanisa limekuwa na watu wenye tabia za ajabu.
That's why the church has people with very strange characters.
Kinywa hicho hicho kinanena kwa lugha, kinywa hicho hicho kinasengenya.
The same mouth is speaking tongues, the same mouth speaking tongues.
Mwili huo huo unacheza kwaya mpaka kila mtu akimwangalia anasema, kwa kweli anacheza vizuri.
Gossip.
Mwili huo huo ndio unatumikishwa kwenye zinaa na uasherati.
The same body dances the choir in the church, the same body is being used in fornication.
Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya.
If we say we are not sinners, we deceive ourselves.
Sababu ya pili, kwa nini tunatubu?
The second reason, why do we repent?
Kwa nini tuendelee na toba?
Why do we have to repent?
Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote.
The sin of one, the sin of all.
Ukasema mume wangu mimi anatoka nje ya ndoa,
You say, oh, my husband is having an affair.
mimi sitaki kumsikiza.
I don't like to hear from my husband.
Yeye atajua mwenyewe na maisha yake.
He'll know himself and his life.
Dhambi yake ni dhambi yako.
In fact, his sin is your sin.
Hawa wanakwaya hawa nao wana dhambi zao, wanafanya hivi na hivi na hivi.
Or this choir people have got their own sin. They're doing this and that.
Wewe unajitenga nao, unasema aka mimi sihusiki. Kama una jina la hilo kwaya na wewe ni mtenda dhambi kama wao.
So separate yourself from them. But if you are named after that choir, you are a sinner like them.
Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote.
The sin of one, the sin of all.
Hiki ndicho alichokigundua mtu anaitwa Ayubu.
This is what Job discovered.
Kila siku alikuwa anaenda kutubu mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya watoto wake.
Every day he went before God to repent for his children.
Anasema yamkini mimi sijamtenda Mungu dhambi, lakini watoto wangu hawa wamemtenda Mungu dhambi.
He said, peradventure I have not sinned against God, but my children might have sinned against God.
So anaingia kwenye toba na Mungu anamsikia.
So he got to repentance and God heard him.
Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote.
The sin of one, the sin of all.
Umepangisha nyumba na makahaba
If you rent a house with the prostitutes and they are not born again, you get
na hajaokoka, na wewe unaingia kila siku unatoka. Ukahaba unaofanyika kwenye hiyo nyumba na wewe ni mhusika.
the prostitution in that house, you are also involved.
It's until you repent, mpaka huyu mtu akutane na Yesu kama alivyokutana na wewe.
Mpaka pale utakapofanya toba. And until that man encountered Jesus as he met you.
Na ndio maana watu wengi hawana mzigo wa kuombea watu wengine.
And those many, many people don't have a burden to pray for other people.
Wanasema si yeye mwenyewe.
They say it's up to them.
Ni yeye mwenyewe anafanya uzinzi wake, atajua mwenyewe.
He's the one doing prostitution, so not himself.
Yeye mwenyewe ndo anaiba, atajua mwenyewe.
He himself is stealing, so it's up to him.
Ukishajua uwizi wake na wewe umehusika kuiba.
When you know his theft, you are involved in stealing.
It's until you go and cry, say God, naomba muokoe na huyu mtu. Tatu,
Third,
kwa nini ni muhimu kutubu? Kwa nini toba?
why repentance?
99%
99%
ya mikwamo na matatizo ya wanadamu chanzo chake ni mafarakano na mahusiano mabovu na Mungu.
of men, the source is bad relationship with God.
Sasa kabla hujaanza kukemea, shetani achia uchumi wangu, shetani achia ndoa yangu, shetani achia watoto wangu, shetani achia sijui kitu fulani, shetani sijui achia hichi.
Before you begin to rebuke, Satan, let go my economy. Satan, let go of my marriage. Satan, let go of my children. Satan, let go so and so. Satan, so and so.
Nataka ujue 99% ya matatizo wanadamu wanaokutana nao chini ya jua
I want you to know 99% of problems many encounter under the sun, economically,
ya kiuchumi, kwa sababu matatizo ni matokeo ya kuanguka.
so problems are a result of falling.
Kabla ya anguko hakukuwa na matatizo.
Before fall, there is no problem.
Watu walianza kula kwa mateso baada ya anguko.
People begin eating with affliction after the fall.
Ardhi ilianza kukataa kutoa matokeo kwa wanadamu baada ya anguko.
God.
Uchumi una shida kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu.
Economy has problem because of destroying your relationship with God.
Huduma ina shida kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu.
The ministry suffers because you're destroying your relationship with God.
Watoto wameharibika kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu.
Children are destroyed because you're destroying relationship with God.
Kama wewe ni mtu wa rohoni utagundua ukivuruga mahusiano na Mungu,
If a person of spirit will know, when you destroy relationship with God,
kama umewahi kupiga hesabu utagundua kuna vitu vinaanza kwenda mramba.
if you made calculations, you discover things are not working.
Huduma haiwi rahisi kama ulivyokuwa nayo mwanzo.
The ministry is no longer simple as it used to be.
Kazi haiwi rahisi kama ilivyokuwa mwanzo.
Your work is not as simple as it was before.
Hasa hii ni watu wanaoelewa mahusiano na Mungu ni nini.
These are people who know what is the relationship between God and them.
Sasa kuna watu ambao kuna mahali pagumu wanapita, pa kiuchumi, pa kimahusiano, pa kihuduma, na wanafikiri kitakachotokea ni wakutane na nabii fulani,
So there are people, they are passing through those difficulties economically, in the relationship, in the ministry. And they think what will happen, they have to meet certain prophet.
nikutane na mchungaji fulani tu aniwekee mkono,
If I meet one pastor, lay hand on me.
akiniwekea mkono haya matatizo yataisha.
If you lay your hand on me, this problem will be over.
Nisikilize, 99% ya matatizo ya wanadamu katika maisha
Listen. Listen, 99% of problem people on earth
ni matatizo ya kimahusiano.
is problem of relationship.
Na ndio maana nataka nikupe siri.
That's what I want to give you a secret.
Njia rahisi ya kutatua matatizo unayopitia
The simple way to solve your problems
ni kupatana na Mungu kimahusiano.
is to agree with God in the relationship.
Na kuhakikishia, ukipatana na Mungu kimahusiano hutaomba nyumba.
I'm assuring you.
99% of people's problem,
Asilimia 99 ya matatizo ya watu
it is a relationship problem
ni matatizo ya kimahusiano
between them and God.
kati yao na Mungu.
Wakitengeneza na Mungu, ndoa zao zinatengenezeka.
If they are reconciled with God, their marriages will be mended.
Wakitengeneza na Mungu, huduma zao zinatengenezeka.
If they correct themselves with God, their ministry will be revived.
Wakitengeneza na Mungu, watoto wao wanatengenezeka.
If they are good with God, their children will be okay.
Wakitengeneza na Mungu, afya zao zinatengenezeka.
If they work with God, their health will be okay.
Wakitengeneza na Mungu, huduma zao zinatengenezeka.
If they work with God, their ministries will be made.
Ni uongo kutaka kuona Mungu atabadilisha chochote kabla hujatengeneza naye.
It's a lie to see God will change anything before you make it in repentance.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye toba.
So because of that, it's important to get into repentance.
Kwa sababu kuna vitu utakuja kujikuta unakutana navyo,
Because you'll find yourself encountering situations.
kwa kweli ni matokeo ya kufarakana kwako na Mungu sirini.
Truly, that is the result of you going against God in the sacred place.
Vingine hakuna anayejua, ni unajua wewe na Mungu wako tu.
Some things no one knows except you and your God.
Sasa mtu kama huyu lazima ajue kurudi mbele za Mungu kwa njia ya toba.
So a person like this must know to go back before God through repentance.
Zaburi ya kwanza ule mstari wa kwanza na kuendelea,
Psalm chapter 1 and verse 1.
anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stand in the path of the unrighteous,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake utafakari usiku na mchana.
nor sit in the seat of the scornful. But the law of the God is what he desires, and meditate day and night.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
It shall be like a tree planted by the rivers of waters,
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
that gives forth the fruit in the due season, and its leaf won't go dry. And whatever it does will prosper.
Kumbe kuna uhusiano mkubwa kati ya mahusiano ya mtu na Mungu na mafanikio alionayo.
There is a relationship between a personal relationship with God and success.
Sasa angalia, anasema sivyo kwa wasio haki,
See, it's not so for the unrighteous.
hao ni kama makapi yapeperushwao na upepo.
These are like chaff thrown by wind.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
So the ungodly will never stand in the judgment, nor the sinners will not gather in the gathering of the righteous.
Hii Zaburi inaonyesha tofauti ya watu wenye mahusiano na Mungu na watu waliovuruga mahusiano na Mungu.
This psalm shows us the difference between the people who have a relationship with God and those who broke relationship.
Anasema walio na mahusiano na Mungu watachanua.
Those with relationship with God, they will prosper.
Walio na mahusiano na Mungu watafanikiwa kwa wakati.
Those with relationship with God, they'll succeed in due time.
Walio na mahusiano na Mungu kuna mahali wataenda.
Those with a good relationship with God, there are places they will go.
Lakini anasema hawa ambao wamevuruga na Mungu watakuwa ni watu wa kupiga mark time.
But it says, but these who are against God, they'll be the people who are doing the back time.
Wanatembea pale pale, wanatembea pale pale, wana majina ya uchungaji, uinjilisti, walokole wazuri, lakini hakuna mahali wanaenda.
They are walking the same place. They are stagnant. They are the name of the pastors, the evangelists. They are good, born again, but they go nowhere.
Kwa sababu kitakachokuokoa sio jina ulilopewa.
What will save you, not the name given to you.
Kitakachokuokoa ni mahusiano binafsi ulionayo na Mungu.
What will save you is personal. What will save you is personal relationship with God.
99% ya matatizo ya watu,
99% of people's problems
it is a problem of relationship.
ni matatizo ya mahusiano.
Kwa hiyo kuna matatizo mengine hatukimbii kuwekea mkono kwa jina la Yesu, mapepo toka.
So other problems
Tunakwambia rudia maneno haya.
don't rush to cast demon.
Kwa kweli Yesu, nimekutenda dhambi na ninaomba kugeuka leo.
Repeat. Jesus, truly I've sinned. And I'm asking turn around today.
We jaribu kuangalia maeneo yote uliokwama.
Imagine the all areas that were stopped.
Kukwama kwako ni tafsiri ya kumisi mahusiano mahali.
You are hit, you have been hindered. That means missing relationship.
Na kama unabisha, fanyia research.
If you don't believe me, then do research.
Fanya research.
Do small research.
Amua kweli kweli kama Daniel alivyoamua akasema sitajitia unajisi kwa siku 10 kama hutaona matokeo.
Decide just like Daniel did, I won't defile myself for 10 days and see if God is going to answer you.
Daniel aliwaambia wale watu, mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, nipeni siku 10 tu, 10.
Daniel told these people.
Kumbe inaruhusiwa kujaribu.
So it is allowed to put yourself on the test.
Biblia inasema onjeni muone.
The Bible says test and see.
Unajua tafsiri ya kuonja maana yake hebu jaribu.
Do you know the meaning of testing? That means try.
Jaribu kukaa kwenye njia inayompendeza Mungu.
Try to be in the path that pleases God.
Jaribu kuanza kuishi maisha ya maombi.
Try to live the life of prayers.
Postpone mambo yote mabaya ya sirini unaoyafanya, halafu mtazame Mungu kutoka ndani ya moyo wako wote.
Postpone all other evil things you are doing and then go to God and see.
Hata kama Mungu atanyamaza, hatanyamaza milele.
Even if God will keep silent, he will not silent, he will not silent forever.
Siku atakutokea utakuwa ni mfano kwenye familia yenu.
The day will go out, the way will come with you will be a role model in the family.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Siku atakuja akakusaidia utakuwa ni mfano.
The day God will come to you and help you become a role model in your family.
Kwa nini toba?
Why repentance?
Jambo la nne, kuna uovu
The fourth point. There is evil.
ama matokeo ya dhambi
There are consequences of sin.
yanayorithishwa kutoka kwenye vizazi.
There are consequences of sin that are inherited across generations.
Kama usipojua toba baada ya kuokoka,
If you don't know repentance, after when you are born again,
vile vilivyofuatilia baba zako vitakufuatilia na wewe.
the things which trace your fathers will trace you.
Na ndio maana usije ukasikia watu wanakuambia hamna sababu ya kutubu baada ya kuokoka, kila kitu kimeisha. Wewe jua wamepotea na wao wamefungwa na mizimu kama ambayo imekufunga wewe.
People should not tell you that there is no need for repentance after born again. Know that the Bible says,
Biblia inasema mi Mungu nawapatiliza wana uovu wa baba zao
I am God who pay the iniquities of their fathers to their children from the first generation to fourth generation.
kutoka kizazi cha kwanza hata cha nne. Lakini sio hivyo tu, anasema kwenye matengenezo warehemu maelfu elfu
Not only that, it says in correction, he gives mercy to thousands and thousands
wampendao, sio waasi, wampendao na kuzishika amri zake.
who love him and keep his commandments.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ni muhimu sana kujua nguvu ya toba baada ya kuokoka.
It's very important to know the power of repentance after you're born again.
La sivyo ile mizimu ya mama zako itakufuata na wewe kwenye wokovu.
Otherwise, the ancestral spirits of your mothers will follow you in your salvation.
Ile mizimu ya baba zako itakufuata na wewe kwenye wokovu.
Your father's ancestral spirits will follow you in your salvation.
Kuna wakati shetani akikutafuta akaona kila mahali hakupati, anarudi kuangalia kizazi ulichotoka.
There are times when Satan seeks you and he can't get you anywhere. He turns back to a generation.
Umetoka kizazi cha namna gani?
In what generation are you from?
Anguko lao kubwa lilikuwa ni nini?
What was the main fall of this generation?
Mikwamo yao mikubwa ilikuwa ni nini?
What were the main hindrances? He says,
Anasema ni ndoa za mitala.
it is a polygamy.
Ndio maana utakuwa mzee wa kanisa lakini una michepuko.
You will become the head of the church, but you have some concubines.
Unanisikia kitu nasema?
You get what I'm saying?
Na kanisani hauogopi, unakaa vizuri.
And you come to church, you take the front seat very well.
Kwa sababu zile zile roho zilizopiga baba zako, hizo hizo roho zinakufuata hadi kanisani.
Because the same spirit that attack your fathers also follow you in the church.
Na hizo roho hautazishinda kwa kuzikemea.
And you cannot overcome them by rebuking.
Hizo roho utazishinda kwa njia ya toba.
You will overcome those spirits through repentance.
Kwa sababu hii inaitwa patilizi la vizazi. Mwambie jirani yako, patilizi la vizazi.
This is called the revenge of generation.
Ndio maana utashangaa ni ndoa ya wapendwa kabisa,
That's why you'll be surprised the marriage of born again people.
ni walokole kabisa, na ndoa itavunjika.
These are truly born again people, but the marriage is broken.
Wanalia makamasi kanisani, wanakesha na kuomba, lakini shetani anasema nitakufuata hata huko kwa Mungu wako, nina kitu nimekiona kutoka kwenu.
They cry in mucus in the church. They pray all the time. But Satan will say, I'll follow you to your altar because there is something I see from your generation.
Toba ni ya muhimu kwa ajili ya kushughulikia mapatilizi ya vizazi.
Repentance is very important because of dealing with generational vengeances.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Hii ilimtafuta Daudi pamoja na kuwa anapendwa na Mungu.
This is what is sought David, although he was beloved of God.
Daudi rafiki wa Mungu wa moyoni.
David is a friend of God from the heart.
Lakini unaona kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 nafikiri mstari wa 5 anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani.
But you see in the book of Psalm, it says, my mother conceived me in sin.
Pamoja na kwamba Mungu alikuwa ananipenda na mimi niko kwenye moyo wa Mungu, kwa kweli uovu huu nisingeufanya kama si asili ya mama yangu na asili ya baba zangu.
Although God so loved me, and I belong to the heart of God, truly, I would not have performed this wickedness if not the origin of my mother and my father.
So haijalishi uko kwenye moyo wa Mungu,
So regardless, you are in the heart of God, you are inside there, or you are hanging.
uko ndani kabisa ama unaning'inia kwa mbali, kama hujajua kushughulikia mapatilizi ya vizazi kwa njia ya toba, kama ambavyo walimnasa Daudi, watakunasa na wewe.
If stop them.
Toba ni ya muhimu kwa nini?
Repentance is very important. Why?
Kushughulikia Patilizi ya vizazi, uovu wa vizazi,
To deal with generational iniquities.
ama matokeo ya dhambi za wazazi.
Dealing with the consequences of the sins of the parents.
Nitaongea baadaye kidogo. Wazazi wako wanaweza kuwa wamefanya uzinzi ndio ukazaliwa wewe, na ambaye ukazaliwa na virusi vya ukimwi.
Your parents must have committed adultery and you are born with HIV viruses.
Sasa umejikuta una virusi vya ukimwi tayari.
And you find yourself having HIV.
Unasema nitafanyeje?
You say, what must I do?
Lakini aliyenisababishia ni baba yangu na mama yangu.
But you caused it to my father and my mother.
Wewe jua kilichotokea kwako ni matokeo ya dhambi na umerisishwa uovu ambao sio wa kwako.
No, what happened to you is the result of sin.
Nina habari njema, ikiwa utamlingana Mungu kwa njia ya toba, huo ukimwi hauna nguvu ya kukaa ndani yako.
If you go to God through repentance, amen.
Ukimwi hauna nguvu kwa sababu wewe sio muhusika wa ukimwi huo.
HIV has got no power because you are not the one concerned with it.
Kilichotokea umebebeshwa tu ovyo,
What happened is that you have been carrying something from your parents,
kitu ambacho kilikuwa hauhusiki nacho.
something which did not concern you.
Kimlingana Mungu sawasawa kwa njia ya toba.
If you go with God through repentance,
Ndio maana unashangaa mtu anajifungia ndani siku 3,
this was someone locking himself in the 3 days in the room,
ama anakaa kanisani siku 3 usiku na mchana,
or someone in the church for 3 days, day and night.
anajifungia chumbani kwake, anamlingana Mungu kwa njia ya toba.
People are seeking God through repentance.
Roho ya kukemea inakuja, unasema leo sijaja kukemea hapa,
The spirit of rebuking comes, say, no, today I'm not rebuking.
nimekuja kumlingana Mungu kwa njia ya toba.
Today I've come to be with God through repentance.
Uone kama ukimwi utakaa kwenye mifupa yako.
See if HIV will remain in your bones.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Jambo la tano na mwisho,
The fifth point.
kwa nini ni muhimu watu kutembea kwenye toba?
Why is it important to observe repentance?
Ni kutambua toba ni zaidi, toba ina zaidi ya msamaha.
Is to know that repentance has got more than forgiveness.
Sasa hii itakusaidia kutubu wakati mwingine, kwa sababu
So this will help you to repent sometimes.
wewe unangojaga ukosee na uone makosa ndio utubu.
Because you wait until when you fall down of transgressions and repent.
Lakini hujajua ya kwamba toba haileti msamaha peke yake.
But you don't know that repentance does not only bring forgiveness.
Toba inaenda mbali zaidi ya msamaha.
Repentance goes beyond forgiveness.
There are things you will access only by repentance.
Kuna vitu tutavipata tu kupitia toba.
Hii inatulazimisha kujua umuhimu wa toba.
This is forcing us to know the importance of repentance.
Sasa na hii utaielewa baadaye kidogo, maana ndo tunachokiangalia leo.
Now, and this will understand short while because this is what we are dealing with today.
Danieli kwa mfano, alipoona mambo hayaendi, aliingia kwenye toba.
Daniel, for instance, when he saw things were not moving, he got in repentance.
Nitakuonyesha dakika chache zijazo.
I'll show you a few minutes to come.
Toba hutoa mwelekeo.
Repentance gives a direction.
Danieli wamekaa utumwani.
Daniel was in Babylon.
Kile kitabu cha Danieli sura ya 9 na Danieli sura ya 10 na tutaangalia, maana leo tutaomba kupitia maombi ya Daniel.
The book of Daniel chapter 9, chapter 10, we shall look, shall pray through the prayer of Daniel.
Wamekaa utumwani na wameteseka kwa muda mrefu.
The in slavery, suffering for a long time.
Akasema hapana, hii naingia kwa toba.
He said, no. This I have to get through repentance.
Kuna mwelekeo na utaka.
I need a certain direction.
So kuna aina za toba ambazo zinafungua mwelekeo.
So there
Kama hujui wapi unaelekea kihuduma, toba.
are type of repentance which give you a direction. If you don't know where you're going, go to repent.
Kama hujui wapi unaelekea kwenye ndoa yako, toba.
If you don't know where you're going, in your marriage, go back to repent.
Danieli akakaa siku 21.
Daniel said 21 days.
Maandiko yanasema majuma matatu hakula vitu vitamu wala kujipaka mafuta kwa majuma matatu.
The Bible says 3 weeks. He did not eat delicious, not even for 3 good weeks.
Alafu unaona Mungu anamtokea kwa njia ya maono.
And you see, God appears to him through vision.
Gabriel anakuja, anaambia nimekuja ili nikupe maarifa, nimekuja ili nikufundishe utakavyotembea, nimekuja nikuonyeshe namna utatoka hapo.
Then I've come to give you knowledge. I've come to teach you. Amen.
Toba imebeba zaidi ya msamaha, na kwa sababu hiyo ni muhimu ujue umuhimu wa toba.
Repentance, it carries more than forgiveness. And because of that, it's very important to know the importance of repentance.
Sasa matokeo ya toba, kama unaandika andika matokeo ya toba.
Now, the consequences of repentance. If you're writing, write down the consequences of repentance.
Matokeo ya toba, unapotubu tutarajie nini?
When you repent, what should we expect?
Kila mwanadamu anapoingia kwenye toba,
When everyone gets in repentance, what is happening?
nini kinatokea? Namba moja, kila unapotubu,
One, every time you repent, that means that repentance,
manake toba hiyo inafungua msamaha kutoka kwa Mungu.
it opens.
Hakuna namna Mungu atamsamehe mwanadamu,
There's no way God can forgive a man.
ni mpaka mwanadamu ametubu.
mbele zake.
Unless the man has repented before God.
Rudia nyuma yangu, sema haijalishi Mungu ananipenda kiasi gani.
Regardless how God loves me, do you hear what I'm saying?
Mnanisikia kitu nasema? Usiseme mimi niko na Mungu vizuri. Haijalishi uko na Mungu vizuri kiasi gani.
Regardless how good with God you are,
Anasema hata muhesabia mtu mwenye hatia kwamba hana hatia. Tutasoma dakika chache.
it will never count the guilty that is unguilty.
Njia pekee Mungu anayetumia kumsamehe mwanadamu
The only means God used to forgive a man is through repentance.
ni toba. Umenisikia nilichosema?
Do you hear what I'm saying?
Punga mkono wako kama unanielewa.
I'm saying,
Nasema haijalishi ni rafiki wa Mungu kiasi gani, Mungu hana tabia ya kufukia.
regardless how a friend of God you are, God has got no habit of covering up.
Wewe unaweza ukafukia ukasema huyu bwana tumeshamzoea, ndo maovu yake tumemzoea, tuishi naye hivyo hivyo kwa akili.
You can cover up. You can say we are used to him, we can live with him.
Mungu hana tabia ya kufukia.
God does not cover up.
Njia pekee anayoitumia kumsamehe mwanadamu
The only means God uses to forgive a man
na kuzifunua rehema zake kwa mwanadamu
and to reveal his mercies to man
ni pale mwanadamu anapotubu.
at the point where a man repents.
Usiseme mimi Mungu ananipenda sana hawezi kunihesabia hili.
Don't say God loves me so much, he can't count this.
Hana ubaguzi wa namna hiyo.
God has got no such partiality.
Ngoja tusome andiko hili litakusaidia.
Let's read the scripture is going to help you. Please keep on following the It says,
Anasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
who having mercy to thousands and thousands,
mwenye kusamehe uovu
who forgive the iniquity and transgression and sin.
na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia.
It does not count the people the iniquity like they don't have.
Rudia nyuma yangu, sema Mungu amhesabii mtu muovu kwamba hana hatia. Kwa hiyo haijalishi umetoka wapi, unajiona namna gani, anasema yeye ana sifa ya kutokumhesabia muovu kwamba hana hatia. Muovu yoyote ana hatia ya kujibu.
Anyone who is evil is guilty before God.
Unanisikia kitu nasema?
Hear what I'm saying?
Andiko hili linashangaza, lina vitu vingi hapa.
This scripture has got a lot of things.
Linasema anawaonea huruma watu elfu elfu moja.
He's having mercy to thousands and thousands.
Huwa anasamee mambo matatu, anasamee uovu, anasamee makosa, anasamee dhambi.
He forgives iniquity, transgression, sin.
Karudie kwenye kusanyiko la utakaso, utaona nilizungumzia tofauti ya uovu, makosa na dhambi. Unaona hapa na kinatajwa. Lakini andiko hili pia linaonyesha si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia. Yaani kama una hatia, una hatia tu.
If you are guilty before God, you are guilty.
Haijalishi una kipawa ama hauna kipawa, una karama wala hauna karama.
Regardless you have a gift or don't have a gift, whether you have a talent, don't have a talent.
Anasema hamhesabii mwenye uovu kuwa hana hatia.
He says, he does not count the guilty that does not have guilt.
Njia pekee ambayo itamsababisha asikuhesabie hayo ni wewe kwa njia ya toba.
The only means for him not to count you so is through repentance.
So toba inafungua
So repentance, it ushers in, it opens forgiveness from God.
msamaha kutoka kwa Mungu. Na ni muhimu sana watu watofautishe kati ya sala ya toba
So we must make a difference between
na maombi ya toba. Hujanisikia nilichosema? Sala ya toba
the prayer of repentance.
na maombi ya toba. Sala ya toba,
I'm trying to find the right word for that.
okay, na maombi ya toba. Siku unaokoka uliongozwa sala ya toba,
The day you were born again, you were led to the prayer of repentance.
lakini unapokuwa kwenye maisha ya wokovu lazima ujue kitu kinachoitwa maombi ya toba.
But we're in the life of salvation, you must know what you call the prayers.
Kama unavyojua maombi ya shukrani, kama unavyojua maombi ya vita, kama unavyojua maombi sijui ya matukuzo, haijalishi ni maombi gani.
As you know, the prayer of thanksgiving, the prayers of warfare, the prayer of what? Regardless what kind of prayers.
Kwa hiyo Mungu ana sifa moja.
So God has got one character.
Hata kwa Daudi, mtu aliyekuwa anampenda moyoni
Even to David, the person he loved from the heart, he did not cover his evil.
hakufukia uovu wake. Akasema, huyu ni wa moyoni,
He did not say, this one is of my heart, so we can cover it up.
simuhesabii.
So I can't count.
Maana kuna watu mnafikiri ni watoto wa Mungu mpaka mkizini Mungu asihesabu tena. Pole, you are about to encounter hell, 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 hell.
Some of you think
Unatoka kwenye uzinzi unaendelea kunena kwa lugha.
you come from fornication and you continue to speak in tongues.
Mungu hata muhesabia mtu muovu.
God will never count the guilt.
Si tabia ya Mungu kumhesabia muovu kwamba hana hatia kama hajatubu.
It's not a character of God to count the guilt that is guiltless unless he has repented.
Ni mpaka mtu amekubali kutubu na kutengeneza na Mungu,
Unless when a person has agreed to repent, reconcile to God, then God will stop counting his guilty.
ndipo Mungu anaacha kumhesabia uovu wake. Sasa utagundua sasa matokeo ya toba ya kwanza
Now discover that The first consequence of repentance, it opens a forgiveness.
Toba hufungua msamaha. Sasa ngoja nikwambie, hivi unavyosema msamaha, unajua maana ya msamaha ni nini?
So let me tell you, when you say forgiveness, do you know what the meaning of forgiveness?
Unajua tafsiri ya msamaha mbele za Mungu ni nini?
Do you know the meaning of forgiveness before God?
Nataka ni tafsiri msamaha wa Mungu ni nini?
I want to define forgiveness of God.
Kwa sababu kuna watu mnatubu mnataka msamaha, lakini sijui kama mnaelewa tafsiri ya msamaha.
So he says,
Anasema ukitubu dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, si ndio?
if you repent, even
Nitazigeuza na kuwa nyeupe kuliko sufu.
if your sin is red like scarlet, I'll turn it to become white like snow.
So tafsiri ya msamaha ni nini?
So what the meaning of forgiveness?
Msamaha ni kufutiwa.
Forgiveness is to be wiped out.
Kwa ukisema Mungu amenisamehe, maana yake moja, amenifutia hatia hii.
If you say God has forgiven me, it means one, God has wiped out that guilt.
Sihesabiwi hichi kitu tena.
I am not counting that again.
Hii ni moja. Kwa hiyo kila unaposema nimeassess msamaha,
That is one. So whatever you say, I've accessed forgiveness.
maana yake umeassess kufutiwa ulichokifanya.
It means you have accessed to be wiped out.
Ni kweli kile kitendo umekifanya, lakini toba uliotubu imefuta mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kufanya tena.
Truly you committed that act, but your repentance I've wiped out before God like you never did before.
Umenisikia ninachosema ni nini? Ni kweli ulisema, lakini toba ya Mungu anaposema nimekusamehe, maana yake nimefuta,
Truly you spoke. Truly you said, but when God said I've forgiven you, that means I've wiped out like you never did.
ni kana kwamba hujawahi kufanya. Huo ndio msamaha, tafsiri ya msamaha ya kwanza.
That is the meaning.
Mimi naam, mimi ndimi Bwana niafutae makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
I am God who blots out your transgressions for my own sake.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Hebu kama unanielewa punga namna hii. Unaposema nimepata msamaha wa Mungu, manake nimefutiwa.
When you say I've received forgiveness from God, that means I'm wiped out.
Nimefutiwa.
That my sins are wiped out.
Na anasema ninayafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
It says, I blot out your transgressions for my own sake.
Wakati mwingine sio kwa ajili yako, kwa ajili yangu mwenyewe.
Sometimes not for you, it's for my own sake.
So tafsiri ya kwanza ya msamaha wa Mungu, nataka ujue kila unapotubu ujue unatafuta nini.
So the first meaning of forgiveness of God, wherever you repent, know what you seek.
Unatafuta moja, kwa njia ya msamaha kufutiwa uovu na makosa uliyotenda.
You seek one, through forgiveness, your iniquity and transgression to be wiped out.
Unanisikia kitu nasema?
You hear what I'm saying?
Kwa hiyo kama ulifanya, ulipotubu mbele za Mungu, uliiba labda mali za serikali, uliiba sijui nini, unapotubu mbele za Mungu na Mungu akaamua kukusamehe, ni tafsiri ya wazi ya kwamba amefuta lile tukio.
So if you did, when you repent before God, you stole, maybe government property, you stole what? When you repent before God, and God forgives you, it means That means God is wiped out as if you never did before.
Ni kana kwamba hujawahi kufanya kabisa. That's first
Hiyo ndio maana ya kwanza
about repentance.
juu ya toba.
Isaya 44:22, Biblia inasema nini? Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito
I have blotted out your transgressions like a cloud, and your sin like a cloud.
na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa.
Return to me because I've redeemed you.
Mimi sijui kama watu wananisikia ninachosema nini. Anasema nimeyafuta makosa yako.
I've wiped out your transgressions.
So tunapotafuta msamaha wa Mungu, cha kwanza tunatafuta kufutiwa tulivyovifanya, kufutiwa uovu tuliofanya.
When we seek forgiveness of God, the first, we seek to be wiped out what we've done. To be wiped out your iniquity.
Na hapa anasema nimefuta hayo makosa kama wingu zito, nimefuta hizo dhambi kama wingu zito.
And say, I've wiped all transgressions like a thick cloud. I've wiped out sins.
Kinachofuata unifuate.
So I've wiped it like a thick cloud. What comes next is follow me.
Kama kuna mtu Mungu anaongea naye na aseme amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina nikusikie katika jina la Yesu.
Amen.
Tunapotubu pastor, tunatafuta msamaha.
When you repent, Pastor, we are seeking forgiveness.
Na msamaha ni nini?
And what is forgiveness?
Watu wanasemaga msamaha wanafikiri ni kitu general tu peke yake.
People see that forgiveness is something which is
Msamaha ni kufutiwa ulioyafanya.
forgiveness to be blotted out what you've done.
Anasema nimeyafuta, maana yake tunaanza upya.
He says, I wipe out. It means we start afresh.
Yale ulioyafanya yamepita, siyahesabu.
That you did are gone. I don't count.
Ni kweli ulienda ukakosea, lakini lile tukio halipo tena mbele yangu, wala sitalikumbuka tena.
Truly went and made mistake. But that event is no longer before me and I cannot remember it again.
Hiyo ndo tafsiri ya msamaha wa kwanza.
That is the first meaning, definition.
Tafsiri ya pili ya msamaha, msamaha ni nini?
The second definition of forgiveness. What is forgiveness?
Msamaha
What is forgiveness?
ni kuachiliwa kwa uovu.
Forgiveness is to have a release of the evil, of iniquity.
Kuachiliwa kwa uovu.
To be left. The iniquity is being released.
Sasa ngoja tuone maandiko hapa.
Let's have some scriptures here.
Na kwa nini uovu lazima uachiliwe?
And why the iniquity must be removed?
Ili usisimame tena mbele za Mungu,
In order for you not to stand again before God, but also before yourself.
lakini pia mbele zako. Mwangalie Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya 51, anasema dhambi yangu ii mbele yangu daima.
See what David said. David said that my sin, I acknowledge my sin before me.
So lazima ujue unapotafuta msamaha wa Mungu,
So you must know when you seek forgiveness from God,
unatafuta kuachiliwa uovu.
you are seeking for your iniquity to be removed.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kile kitu kisisimame tena mbele za Mungu,
That that act should not stand before God.
lakini pia kama ambavyo kinapoteza uhalali wa kusimama mbele za Mungu,
As it removes your legitimacy to stand before God,
ndivyo ambavyo kipoteze uhalali wa kusimama mbele yako.
in the same way that it must remove the legality to stand before you.
Acheni kuona msamaha kama kitu cha jumla, na ndio maana hamuoni umuhimu na uzito wa msamaha.
Don't see that forgiveness is something which is general. That's why don't see the importance of forgiveness.
Msamaha ni kuachiliwa kwa uovu.
Forgiveness is the removal of iniquity.
Usisimame tena mbele zako,
That should not stand ahead of you,
wala usisimame mbele za watu.
and it should not stand before men.
Umewahi kujikuta unakosea na ukisha tubu unasikia amani?
Even you find yourself, you sin, after repent, you feel free.
Unasikia kuachiliwa. Unasikia kana kwamba hauhukumiwi tena.
You feel a release.
Unasikia kana kwamba Mungu amekurudia, uko naye pamoja.
You feel like God back with you.
Ni tafsiri gani? Anasema ile dhambi na ule uovu umeachiliwa mbele za Mungu na mbele zako.
That means that sin has been removed before God and before you.
Unaposema msamaha, maana yake umesema kuachiliwa kwa uovu.
When you say forgiveness, you have said removal of iniquity.
Na ndio maana lazima ufike mahali ugundue kwamba msamaha huu umeondoa ile dhambi kusimama mbele yangu.
That's why you have to come to know that this forgiveness has removed,
Na si tu mbele yangu, umeondoa ile dhambi kusimama mbele za Mungu.
it have also removed the sin to stand before me, before God.
Kwa hiyo kama Mungu alivyonisamehe ndivyo ambavyo na mimi naamini nimesamehewa.
So as God forgiven me, in the same way I believe I'm forgiven.
Na hii dhambi haina credibility, haina haki ya kusimama mbele yangu kwa sababu tayari imeniachia.
And this sin has got no legal right to stand before me because it has been released me.
Daudi anasema dhambi yangu ii mbele yangu daima.
David said, my sin is always before me.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Listen, listen, listen.
Hili andiko hili lina siri kubwa hapa.
This scripture has got a very great mystery.
Anasema niliyoyatenda, nikifunga macho, nikifungua lipo.
It says, what I did, if I close eyes, when I open eyes, it's there.
Sasa anaongezea zaidi, anasema ni daima.
But it says always.
So lazima ujue unapotafuta msamaha unatafuta nini?
So you must know when you seek forgiveness, what do you seek?
Unatafuta kuachiliwa yale uliyoyafanya.
You seek a release. A release of the things you have done.
Yanapoteza uhalali wa kusimama mbele za Mungu.
They remove the legality to stand before God.
Kwa tafsiri nyingine, mashtaka yaliyokuwa mbele za Mungu yanaachiliwa.
In
Unatangaziwa kwenye ulimwengu wa roho, huyu si mtuhumiwa tena.
other ways, accusation before God, they are moved out.
Na si tu kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye mwili wa damu na nyama, nao unasikia huku ndani, si mtuhumiwa tena.
You are declared. That's not only spiritual realm, but in the physical body, flesh and blood, you see.
Hiyo ndio tafsiri ya msamaha.
That is the first meaning of forgiveness.
Ukiona umetubu lakini ndani yako unazidi kushtakiwa, maana kinachokutesa ni kitu kinachoitwa hukumu ya ndani.
But when you repent and are forgiven and you are troubled inside of you, you are suffering from inner condemnation.
Nilisema hukumu ya ndani ni ya muhimu sana kabla ya toba, lakini ni ya hatari baada ya toba.
I said, the inner condemnation is very important before repentance, but very dangerous after forgiveness.
Mwenye sikio na asikie kitu Roho anasema. Unapotafuta msamaha,
When you seek forgiveness,
unatafuta kuridhiwa tena.
you seek to be accepted once again.
Yaani maana yake unakitafuta kibali ulichokipoteza.
That means you seek the favor you lost.
That's what we call forgiveness kutoka kwa Mungu.
Ndiyo tunaita msamaha from God.
Na ndio maana hii ametoa ni pai, anasema ukirudi mimi nakusamehe, maana yake nitakukubali.
That has given it that when you return, I will accept you.
Anasema hata kama dhambi yako ilikuwa mbaya kiasi gani, kama wewe sio mtu wa kujua kuhusu msamaha, maana yake wewe sio mtu wa kujua juu ya kibali mbele za Mungu.
If you don't know about forgiveness, you're a person don't know favor before God.
Sikiliza, msamaha ni nini?
Listen. What is forgiveness?
Msamaha ni kutafuta kibali ulichokipoteza.
Forgiveness is seeking the favor you lost.
Wanadamu Edeni walipotenda Mungu dhambi, cha kwanza walipoteza kibali mbele za Mungu.
When the men sinned in the Garden of Eden, they lost the favor before God.
Na hicho kibali kikasababisha wakapoteza kibali hata mahali Mungu alipowaweka akawatoa.
And that also made them to lose their favor where they were put. God threw them out.
So unaposema neno msamaha, hapo hapo umeongelea kibali, umeongelea kuridhiwa tena, kupokelewa tena.
So when we talk about forgiveness, you are also talking about favor. You are talking to be accepted again, to be received back.
Na ndio maana uwe na uhakika kila unapomwendea Mungu kwa njia ya toba,
So every time you go to God before for repentance,
yeye masaa 24 yuko tayari kukuridhia.
24 hours, God is ready to accept you back.
Weka mwangalie yule mwana mpotevu.
Look at the prodigal son.
Maandiko anasema alienda kwa baba yake akasema, mimi sistahili kabisa kuitwa mwanao, sistahili.
The Bible says he went to the father and he said, I'm not worthy to be called your son. I'm not worthy.
Maanake nimekuja kutubu, lakini kwenye ufahamu wangu sina uelewa sahihi wa toba yangu ni nini.
That means I've come to repent. But in my understanding, I don't have the correct understanding about my repentance.
Anafikiri baba hatamridhia baada ya toba.
He thinks that the father will not accept him after repentance.
Nitakusomea maandiko machache baadaye.
We shall read this few scriptures later.
Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, anasema ndipo Bwana nitakaposikia na kuiponya nchi yao na kusamehe makosa yao.
He says, if my people called by my name will humble and pray and remove their ways, then the Lord will hear from heaven and heal their land and forgive their iniquity.
Maanake unapoamua kumrudia Mungu, Biblia inasema nirudieni mimi Bwana nami nitawarudia ninyi.
When you go back to God, return to me, then I will come back to you.
Msamaha ni nini?
What is forgiveness?
Ni kibali ulichokipoteza.
Is the lost favor.
Kibali, kuridhiwa tena.
The lost to be accepted once again.
So kama wewe ni mtu ambaye unapokosea unasikia kurudi mbele za Mungu kwa toba, ni tafsiri ya mtu ambaye anatafuta kibali mbele za Mungu.
If a person who sin and he finds out to go back in repentance to God, is like a person who seeks favor.
Lakini kama hujui kuingia kwenye toba, manake ni mtu ambaye hujui namna ya kupata kibali mbele za Mungu.
If you don't like to repent, that means you don't know how to get acceptance before God.
Msamaha ni kibali kwa Mungu, kuridhiwa kwa Mungu.
Our forgiveness. Forgiveness is acceptance to God, favor God.
Mungu akuridhie tena.
God can accept you once again.
Kama alikukataa, kama alikupinga, aseme hapana, ninamridhia, ni wa kwangu.
If he rejected you in the past, if God opposed you in the past, he should say, no, I accept him, he's mine.
Kama shetani alikuwa anapiga vigelegele, anasema tumeshamaliza, hamna mahali anapoenda, anasema no, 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 bado ni wa kwangu.
If Satan was ululating, he have finished him, nowhere can go. He says, Hapana, is still mine.
Mvueni mavazi machafu aliyovaa tayari.
Put out all the dirty garments.
Maana kila unapoanguka na ukamkosea Mungu, lile vazi ulilonalo linachafuka.
Because every time you fall and mistake, your garment is soiled.
Na ndio maana kuna watu kila siku usiku wanaweza kuona wako kwenye matope,
There's some people, they dream they are in the mud.
mara wamechafuka, wamevaa gauni zuri lakini ni chafu,
They have a beautiful dress, but it's dirty.
mara wako uchi.
Sometimes they dream they are naked.
Unapoota uko uchi, ina tafsiri nyingi.
When you dream you are naked,
Inaweza kutafsiri uchawi ama roho ya kichawi inayokutesa, ama inaweza kutafsiri ya kwamba uko nje ya maagano ambayo Mungu amekupa.
it can translate witchcraft as witchcraft.
Tayari kuna vazi umelipoteza, kuna heshima ya kutembea na Mungu umeipoteza. Nisikilize, itakusaidia.
It can also mean you are outside the covenant of God. You are outside. So you have lost your garment.
Unanisikia kitu nasema? Unanielewa kitu nasema?
Do you understand?
So msamaha ni nini?
So what is forgiveness?
Msamaha ni kutafuta kibali tena.
Forgiveness is to seek the lost favor.
Najua Mungu hutaki kunisikia. Najua Mungu hutaki kunisikia.
I know God, you don't like to hear from me.
Lakini maombi pekee Mungu anayoyasikia wakati ambao hataki kusikia ni maombi ya toba.
But the only prayer God can hear is today you are slow.
Nasema maombi pekee Mungu ambao atayasikia.
I'm saying the only prayer God will listen
Hujasoma maandiko anasema dhambi zenu zimeniziba masikio, hata sitaki kusikia wala sitaki kuwasikia.
that you are seen as blocked my ears, I can't hear you. And I cannot hear you.
Maombi pekee Mungu atakayoyasikia wakati ambao hataki kukusikia ni maombi ya toba.
The only prayer God can hear is that.
Sasa wewe endelea kuita familia, endelea kuita uchumi wakati hataki kukusikia.
So
Ndio maana utaomba kila wakati na hakuna matokeo.
keep on calling family.
Kaa vizuri unisikilize.
That's why you'll pray all the time. There will be no result at all.
Wewe unaongea na mtu unafikiri anakusikia, kumbe anasema mimi sitaki kukusikia, na kinachosababisha nisikusikie ni maovu yako.
You are talking to a person. You are talking to a person, you think they hear you, they don't. Why? Because of your evils.
Unafunga siku 10 unasema I need financial breakthrough. Anasema funga hata 20, lakini kuambie tu ukweli sitaki kukusikia kwa sababu shida ni si mahusiano yako na mimi hayako vizuri.
You fast 10 days for financial breakthrough. But God says, I can't hear you because your relationship with me is not upright.
Maombi pekee ambayo Mungu atayasikia wakati hataki kukusikia ni maombi ya toba.
Prayer. The only prayer that God can listen when he does not like to hear from you is the prayer of repentance.
Na ndio maana nataka nikwambie neno moja.
So I won't tell you one word.
Watu wanaweza kuwa wamekukatia tamaa.
People can have given up from you.
Si tu watu, hata wewe na wewe unaweza kuwa umeshajikatia tamaa.
You can also have given yourself up.
Hamna shida.
Nothing, no problem.
Mungu hajakukatia tamaa.
God has not given up for you.
Yamkini wamekataa kukusikiliza, lakini Mungu hajakataa kukusikiliza.
Peradventure, they have refused to listen from you. But God has not.
Unachotakiwa kujua tu ni kwamba ninamwendea kwa toba, na kwa toba lazima masikio yake asikie.
What you're supposed to know is that you go to him with repentance, and the repentance
Sasa mimi sijui ni watu wangapi wanajua ya kwamba unaposema natafuta msamaha, Mungu anirehemu sana, unatafuta kibali.
I don't know how many people know that when you repent, you're looking for favor.
Sasa nikuulize swali, tutubu au tusitubu?
Let me ask you a question. Should you repent or not?
Kwa sababu kuna vibali vingine unaviita, rejesha kibali changu, lakini kibali hicho kimefichwa kwenye toba.
You know, some you call others, bring back my favor, but that favor is connected with the repentance.
Sijamaliza maana ya msamaha.
I'm not over with the definition of forgiveness.
Msamaha ni nini?
What is forgiveness?
Msamaha ni kusitiriwa kwa makosa. Angalia maandiko yanasema nini kwenye kile kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 5. Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Unaona anachosema hapa? Anasema usiusitiri wala usifutwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kufutwa uovu na kusitiriwa kwa uovu. Okay, ngoja tuweke andiko jingine. Zaburi sura ya 32 mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Sijui kama umeona hapo.
You see the scripture. Blessed is he whose transgression is forgiven.
Sijui kama umeona hapo. Can I hear you? Umeona?
Do you see?
Anasema heri aliyesamehewa nini? Dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
Kumbe kuna kiwango cha msamaha ambacho it is a coverage of.
There is a level of forgiveness.
Maana yake ni nini? Ni kutatuliwa kwa matokeo ya ulichokifanya.
That means having a solution for the results of what you did
Kutatuliwa.
is the solution.
Ulianguka ukapata ukimwi.
You fell and you contracted HIV.
Nisikilize vizuri.
Listen.
Na ukimwi unakutesa.
And you are suffering from HIV.
Umeshatubu, Mungu amekusamea, lakini bado ukimwi upo.
You have repented, God has forgiven you, but still you have that.
Kuna aina ya toba ya pili inakuja.
There is a second kind of repentance.
Hii ni toba ya kuondoa ukimwi ndani yako.
This
Ukimwi unapoondoka ni kusitiriwa kwa uovu wako.
repentance to remove HIV. And when that is removed, it's covering up.
Uliwahi kukosea, Mungu alikuinua ukakufikisha mahali kazini.
At the point God took you, raised you up, and made a mistake.
Kiburi kikainuka, ukajiinua, baadaye umeshushwa mpaka chini.
And the pride rose inside of you, you are taken down.
Sasa umetubu tena kwa Mungu.
You have repented before God.
Kweli dhambi umesamehewa, lakini bado wewe ni mfanyakazi wa chini, wamekurudisha bado chini, huko chini.
Truly you are forgiven. But you are still a lower cadre of a worker.
Lazima ujue kutumia toba hiyo hiyo.
You must not use the same repentance
Mungu akusitirie uovu wako kwa kukutoa pale chini akupeleke ulipokuwepo.
so that God can cover your iniquity, take you down and take you up there again.
Ulishakosea, ndoa ya kwanza ikaharibika,
You made a mistake, the first marriage is broken.
na umeshakaa namna hiyo, unagundua kuishi bila mke ni hatari,
And you've been alone, living without your wife is a problem.
kuishi bila mume ni hatari, na una mchecheto wa kuolewa au una mchecheto wa kuoa.
Living without your husband is a problem. And you want to get married or to marry.
Sasa unisikilize, mume hautampata tena kwa kuvunja tu madhabahu. No, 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 no.
You can't get your husband for breaking altar.
Lazima uitafute toba yenye kusitiri maovu.
You must now seek repentance that cover iniquity.
Sijui kama watu wananisikia kitu nasema, ambayo itakurudishia haki uliyoipoteza.
I don't know whether you're hearing what I'm saying. That will bring to you back your lost right.
Na kurudishiwa kwa haki, kurudishwa kwa haki uliyoipoteza ndio kusitiriwa kwa uovu wako.
That being brought back,
Na ndio maana utafika mahali utaolewa, lakini utakaa kwenye ndoa kana kwamba mtu ambaye hajawahi kuachika.
you know, that's
Ama utakaa kwenye ndoa kana kwamba ni mtu ambaye hajawahi kuacha.
will be in the marriage like someone who never before had in marriage.
Sitiriwa makosa yao.
To be covered iniquities.
Okay, labda hawajaelewa. Zaburi ya 51 mstari wa 9. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Hide your
Sasa hili sio andiko la kukimbia kimbia.
This is not a quick kind of scripture.
Anasema moja, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu.
He said, hide your face from my sins.
Hairisha, hairisha yaliyopaswa kunifuata kwa sababu ya makosa yangu.
Postpone things which are supposed to be for me.
Kwa sababu kuna watu wako hapa, kwa kweli mnachopambana nacho, nisikilize, ni matokeo ya makosa yenu.
Because there are people here, truly what you are struggling with is the outcome of your own transgressions.
Na haujui ya kwamba unaweza kutumia msamaha huo huo kumwambia Mungu usitiri uso wako.
And you don't know you can use the same repentance to tell God, hide your face.
Kwa namna gani? Njoo tena hima.
Now, return back to me.
Mimi sio yule ambaye ulimuinua akainuka.
I'm not the one you rose before.
Nimeshabadilika na kuna vitu nimeshavielewa.
I'm changed.
Njoo tena nitumie Bwana.
Come back and use me.
Mimi sio yule uliyempa fedha akaacha kanisa.
Amen.
Mimi ni version nyingine tena, e Bwana.
Amen.
La sivyo kuna saa Mungu atakuwa anakuchungulia na kuona kama kibaka ambaye tapeli wa upako.
Otherwise, God will be looking at you like a con man of anointing.
Tumia toba kupata msamaha.
Use repentance to receive forgiveness.
Msamaha ni nini?
What is forgiveness?
Msamaha ni pamoja na kusitiriwa makosa.
Forgiveness includes to have a cover of iniquities.
Sasa unafikiri msamaha tu ni si, I don't know, hata ulikuwa unajua msamaha, I don't know kichwani kwako ulikuwa unajua nini.
I don't know, people have different perspective about forgiveness.
That's how it is. Okay. Namba 2. Namba 2.
The second,
Toba hufungua uponyaji.
repentance opens up a door for healing.
Toba hufungua uponyaji.
Repentance opens up a gate for healing.
Kuna watu wanaweza kuzunguka kutafuta maombi ya uponyaji, healing kila mahali.
Some people can go different places looking for healing.
Lakini ngoja nikwambie leo, toba haitoi msamaha peke yake.
Let me tell you today, repentance does not only offer forgiveness.
Toba inaenda mbele, inasema inaleta uponyaji.
Repentance go beyond to give healing.
Niweke Mambo ya Nyakati, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, anasema mimi Mungu nitasikia na kusamehe makosa yao, mwisho kabisa nitaiponya nchi yao.
Second book of Chronicles. If my people are called by my name, they'll humble themselves and pray and get out of their wicked ways. I, God, will hear from heaven and forgive their sins and heal their land.
Kwa hiyo huwezi kutenga toba na uponyaji.
So you cannot separate repentance and healing.
Ninaposema uponyaji simaanishi mwili peke yake.
When I say healing, your economy can be suffering.
Uchumi wako unaweza kuwa unaumwa, tiba yake ni toba.
The healing,
Kwa mfano hapa anasema nitaiponya nchi yao, hajasema mifupa yao.
I will heal their land, not their bone.
Sasa unatakiwa ujue toba iko sawa sawa ama sambamba na kitu kinachoitwa uponyaji.
You must know repentance is equivalent to what you call a healing.
My God. Okay, ngoja nikuonyeshe kuna mambo kama 9 hapa. Hapa kwenye ile andiko there are more than 9 to 8 things.
Let me show there are like nine. There are some like nine things.
Number 1 ni ikiwa.
If.
Yes. Ili neno ni zito sana.
This word is so strong.
That means it is not easy to reach that dimension.
Sio rahisi kufikia kiwango kile.
Ikiwa tu.
If, only if.
If wewe ni mwalimu wa language, unaelewa maana ya if.
You are a teacher of language, you understand the meaning of if.
Ni kama tu.
It's a condition.
It is a condition. Ili andiko linaanza na neno la kwanza if.
This scripture begins with the word come ikiwa.
That means even God himself wish you to reach that dimension.
Kwamba hata Mungu mwenyewe anapendelea ufikie kiwango hicho.
And by any means you see Satan is blocking you to reach that dimension.
Kwa namna yote anamuona shetani kama anakuzuia kufikia kiwango hicho.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear me?
Anasema ikiwa moja.
Say if, on if one.
Alafu mbili anasema watu wangu, hajasema wenye dhambi au watu wa shetani.
Second, my people. Does not say sinners.
Anasema watu wangu.
He says my people.
Sio watu wa duniani, wa kwangu.
Not people of the world, my people.
Mimi nikafikiri anaishia hapo.
I thought it ended there.
Anasema mbili, walioitwa.
Who are called.
Oh, hii ni dimension nyingine.
Another dimension.
Wametoka kuwa watu wake, wamefika watu walioitwa.
These are people who are called by name.
Sijui kama kuna watu wananisikia kitu nasema hapa.
Do you understand?
Ikiwa moja, watu wangu, si wa shetani.
If one, my people, not of Satan.
Bahati mbaya unafikiri wanatakiwa kutubu ni wale watu wa duniani, kumbe na wewe ni wa kwake na anatamani toba kutoka kwako.
Unfortunately, we think repent. It says, if one, my people, three, who are called, may be called in ministry, called as a pastor, called as a bishop, called as A, B, C, D.
Anasema ikiwa moja, lakini pia watu wangu mbili, tatu, walioitwa. Unaweza kuwa umeitwa kihuduma, umeitwa kama mchungaji, umeitwa kama askofu, umeitwa kama mtu ABCD, lakini bado katikati ya wito wako Mungu anakuita kwenye toba.
But in your call, God calls you in repentance.
Ikiwa moja, watu wangu mbili, anaenda tatu, walioitwa.
If one, my people, second, three, who are called to be called, be separated.
Kuitwa ni kutengwa. Unasikia anasema nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia.
Separate for me. Separate for me, Saul and Barnabas, for the job I've called for them.
So unaweza kaa huko kwenye wito, lakini bado Mungu anakutaka kwenye toba.
You can be the calling, but still God wants you in repentance.
Anasema walioitwa kwa jina langu, lakini pia anasema watajinyenyekeza, kuchukua nafasi ya chini.
Who are called by my name. He say also, will humble themselves to take a low profile.
Ukasahau uchungaji wako, ukasahau uaskofu wako, ukasahau nafasi yako ndani ya kanisa.
Forget about your being a pastor. Forget being a bishop. Forget your position in church.
Umedhamiria kupata matokeo kutoka kwa Mungu, ukakubali kushuka. Maana kunyenyekea ni kushuka.
To humble is to take a low profile.
Anasema ikiwa watanyenyekea, na si tu wakanyenyekea, anasema wakaomba, wakachukua hatua ya kuja mbele zangu.
If they humble themselves, not only humble themselves, but pray. A step of coming for
Maombi ni nini? Ni kujipeleka mbele za Mungu.
is to go before God.
Kuhukumiwa tu wakati hauwezi kunyenyekea na hauwezi kwenda mbele za Mungu haisaidii kitu.
To be judged because you can't humble yourself and go before God and help.
Anasema ikiwa watakuja pia mbele zangu, watakuja mbele zangu na kuomba, maana watajihudhurisha mbele zangu, lakini pia watanitafuta uso.
If they come before me, if they come before me and pray, they will come before me. They will seek my face.
Haijalishi itaingia gharama kiasi gani, haijalishi nitamtafuta wapi, haijalishi itanikosi kiasi gani, ikiwa ni usiku nitatafuta uso wako.
Regardless the day I seek
Kama Musa alivyosema, uso wako usipoenda pamoja na mimi sitatoka hapa.
your presence. Won't go with me, I won't get out of here.
Na kunitafuta uso wangu.
If they seek my face,
Kuna tofauti ya maombi na kumtafuta Mungu.
a difference of prayers and seeking the face of God.
Unaweza ukawa unaomba na bado hujajua umtafuti Mungu.
You can be praying but not seeking the face of God.
Kumtafuta Mungu ni kitu kipana zaidi ya maombi.
Seeking the face of God is broader than prayer.
Umesikia watu wametoka Kenya wamekuja hadi hapa.
People have come from Kenya, come all the way.
Hii ni tafsiri ya watu, sio kwamba hawaombi na neno la Mungu wanalo, lakini kuja kwao ni gharama waliolipa ya kumtafuta Mungu.
People don't pray. They have the word of God. But they're coming, they pray, they paid to seek God.
Watatafuta uso wangu kwa gharama yoyote, haijalishi itanikosti namna gani.
They'll seek my face at any cost, regardless of the price.
Ndugu ataniacha, lakini utafuta uso wa Mungu.
Siblings will leave me, but seek the face of God.
Uso wa Mungu ukienda na mimi, ndugu zangu watanipenda baadaye, watanifuata baadaye, wataniunga mkono baadaye, watakubali huduma yangu baadaye, watakubali watoto wangu baadaye, wakiona matokeo Bwana aliyofanya.
With the face of God goes me, my will come in later. Amen. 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 Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Anasema na kunitafuta uso, wasiishie hapo, na kuziacha njia zao mbaya.
It says, and seek my face. Not only that, and turn from their wicked ways.
Ukifika hapo na kuna njia hujaziacha bado utaenda mahali.
If you have not left,
Anasema uache na njia mbaya.
you must leave ways.
Unakataa, unasema kama ni kulala njaa nitalala njaa, lakini nautafuta uso wa Mungu. Haya mateso ni ya kitambo kidogo, hizi shida ni za kitambo kidogo. My God, wewe mimi sijui kama na watu hapa ndani.
I don't find people here.
Anasema waache njia zao mbaya.
It says, if they stop their wicked ways, if they stop their wicked ways, then I'll hear.
Anasema wakiacha njia zao mbaya, basi nitasikia. Unajua maana yake ni nini?
Do you know what the meaning of this?
Ni ahadi ya Mungu kila anayetubu kusikiwa.
This is a promise of God for whoever repents.
Ili neno basi nitasikia, maana yake this is my covenant and this is my promise to anyone who is ready.
Then I'll hear. Hii ni agano langu kwa yeyote ambaye yuko tayari, nitamsikia.
Niko tayari kumsikia. Akifuata kanuni hizi nitamsikia.
If we follow these principles, I will hear from them.
Si tu nitamsikia kutoka mbinguni, nitamsamehe dhambi yao.
Not only hearing from heaven, I'll forgive their sin.
Lakini sio hivyo tu, nitaenda mbali zaidi, nitaiponya nchi yao, nitaponya ndoa zao, nitaponya watoto wao, nitaponya makanisa yao, nitaponya uchumi wao, nitaponya shule zao, nitaponya kila walichonacho.
Not only that, I'll go further and heal their land. I'll heal their marriages. I'll heal their children. I'll heal their churches. I'll heal their economy. I'll heal their school. I'll heal everything.
Wataona uzima juu yake, uzima wa kiuchumi, uzima wa ndoa, uzima wa watoto, uzima kila mahali.
They'll see good life, life everywhere, life everywhere, everywhere.
Aliyekombolewa na aseme amina. Wewe,
Amen.
kuna watu walifunga na kuomba wasikie lile neno,
Some people prayed and fasted to hear this word.
na bahati mbaya kuna watu mmekuja hapa hata hamuelewi kitu nasema, mna hatari kubwa mno.
Unfortunately, some of you don't know what's going on. You are dangerous.
Mungu akupe masikio ya kusikia kitu nasema.
God gives the ear to hear what I'm saying.
Anasema kuna uhusiano kati ya msamaha, kuna uhusiano kati ya toba na uponyaji.
There is a relationship between forgiveness, relationship between repentance and healing.
Unataka uponyaji wa kiuchumi, ingia kwenye toba.
To want healing in economy, got in
Kuna biashara iende vizuri, ingia kwenye toba.
business, repent.
Kuna ndoa unaona haielekei sawasawa, ingia kwenye toba.
In marriage, repent.
Huduma haiendi sawasawa, ingia kwenye toba.
The ministry, repent.
Mlingane Mungu kwa njia ya toba. Yale machozi ambayo ungelilia watu, lia mbele za Mungu.
Go to God through repentance. The tears before God.
Oh my God, sijui wanadamu wananisikia.
Cry before God.
Vile vilio ambavyo ungewaambia watu, nenda mbele za Bwana atakusikia.
You are cry before God. Go before God.
Rabashanta ramakoria basikai. Jesus.
Yes.
Toba hufungua uponyaji.
Repentance opens gate for healing.
Niekee Zaburi hapa, anasema ukusamehe dhambi zako na kuyaponya makosa yako yote. Zaburi sura ya ngapi? Zaburi. Zaburi sura ya 103 mstari wa 3. Mungu nakuomba yote anayenifuatilia hata kwa njia ya redio, wale wanifuatilia kwa njia online, Ninaomba asiwepo hata mtu mmoja ambaye atabaki kawaida.
God asked,
Ninaomba ubadilishe maisha yao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sehemu yoyote watakaonifuatilia, Mungu wangu, kama wamefungua mioyo yao kwa kudhamiria, usiwaache watu hawa.
Amen. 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 Amen.
Akusamee maovu yako yote,
Who forgives all your iniquities,
akuponya magonjwa yako yote, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
who heals all your diseases, who forgives all your sins, who heals all.
Utagundua toba inafungua msamaha.
You see, repentance opens forgiveness.
That means repentance is direct proportional to healing.
Kwamba toba inawiana kabisa na uponyaji.
So kuna aina ya uponyaji unataka. Naposema uponyaji siongelei tu mifupa na tumbo la uzazi linalokutesa.
When I say healing, not about your womb.
Nazungumzia chochote. Hapa tumeona anasema nitaiponya nchi.
It says here, I will heal the land.
Uchumi unaweza kuwa unaumwa.
Economy can be suffering.
Huduma inaweza kuwa inaumwa.
Ministry can be suffering.
Kuna vitu vinaweza kuwa ni dhaifu, haviendi sawasawa na Mungu anavyotaka.
There are things can be weak. They don't go according to the word of God.
Anasema nitawasamehe.
It says, I will forgive.
Akusamehaye maovu yako yote
Whoever forgives all your iniquities and heal your diseases.
na kukuponya magonjwa yako. Natamani watu leo wakapata nafasi ya kumlilia Mungu hapa.
I desire people to get a chance to cry to God.
Ngoja nikuonyeshe toba imebeba nini tena.
Let me show you again what repentance carries.
Toba, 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 toba imebeba jambo la tatu.
Repentance. Repentance carries the third point.
Toba imebeba kufunguliwa kwa majira mapya.
Repentance carries to be opened by new season.
Kufunuliwa kwa majira mapya.
To be opened new season.
Majira mapya.
The new season.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Acts chapter 3 verse 19.
Tubuni basi, mrejee, ili zambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, ha?
Repent, return, let your sin be deleted. Let there come comforting times.
Kwa kuwako kwake Bwana.
Let there come comforting times.
Mimi naongea na mtu ambaye amechoka level ile ile ya maisha.
I'm talking to a person who is tired of the same level of life.
Naongea na mtu ambaye amechoka level ile ile ya kihuduma.
I'm talking to a person of tired of the same level of life.
Naongea na mtu ambaye amechoka level ile ile ya kimahusiano.
The person who is tired of the same level of relationship.
Anasema tubuni, dhambi zifutwe, na zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
He says, repent, being sin be cleansed. There are times of comfort of being present of God.
So tafsiri nyingine hapa ni kwamba toba unaoifanya ina nguvu ya kufungua majira mapya.
In other words, your repentance has got power to open new season.
Majira mapya ya kihuduma, majira mapya ya kiutumishi, majira mapya ya kiuchumi, majira mapya.
New season in ministry. New season in the ministry. New season in economy.
Kuna vitu unavunja ili huduma yako iende.
New season. There are things to break.
Mungu hataki uvunje, anasema rudi utubu.
God says, come to me and repent.
Kuna msimu nataka niufungue kwako.
I want to release a season.
Huu msimu utafunguliwa tu kama utarudi kwa njia ya toba.
A season. A season be opened if you come back through repentance.
La sivyo unabaki sehemu ile ile, hamna mahali unaenda.
Otherwise, you remain in the same spot. You go nowhere.
Na kuna watu wako hapa wananifuatilia kwa njia online
And some people are here or they follow me online
ambao waliharibu msimu wa kwanza.
who destroyed their first season.
Ndio, Mungu alikuinua kazini, ulifunga na kuomba Mungu akuinue kazini.
Yes. God raised you up in office. You fasted to be raised in the office.
Namna ulivyotembea kwenye ule msimu ukaharibu.
The way you walked in that promotion, you destroyed.
Alafu Mungu mwenyewe akaamua akushushe.
And God himself took you down.
Sasa usitafute watumishi wa kuombea tena upande, kwa sababu aliyekushusha ni Mungu.
Don't seek ministers to pray for you. Who took you down is God.
Unachotakiwa ni kutafuta toba itakayofunua msimu mpya.
You are supposed to go for repentance. Repentance that will open your season.
Watu wanaweza wakafunga na kuomba, wakalala makanisani kutafuta uso wa Mungu.
People can fast and pray. They can sleep in the church, seek the face of God.
Shusha hiyo, wakisema ya kwamba nataka Mungu anione. Can you reduce it?
Saying, I want God to see me.
Nataka Mungu anione.
I want God to see me.
Nataka Mungu anisaidie.
I want God to help me.
Waaminifu kwa sababu hawana hela.
They are faithful because they don't have money.
Waaminifu kwa sababu hakuna anayewajua.
They are faithful because no one knows them.
Waaminifu kwa sababu kuna shida wanazozipitia.
They are faithful because they have problems.
Halafu kidogo Mungu anakufunulia nuru yake.
Then God opens his light.
Wengine wakaacha na kanisa.
People stop even churches.
Wengine wakaanza na maisha ya anasa.
Some started luxurious life.
Baadaye wakajikuta kwenye maanguko makubwa.
Later they found themselves in great falling.
Walipoanguka sasa wameshushwa na Mungu mwenyewe.
When they fell down, they were taken down by God himself.
Mungu akikushusha hakuna mwanadamu wa kukupandisha.
If God takes you down, no man can take you up.
Kama ilivyo Mungu akikupandisha hakuna mwanadamu wa kukushusha.
Good. If God takes you up, no one can take you down.
Lazima ujue kutumia toba kama njia kwa baada ya kukosea kwenye maanguko ya msimu uliopita, mwambie Mungu, nimeshaelewa katika msimu huu unaokuja niko tayari unitumie sawasawa na unavyotaka.
You must not use repentance as a way. After you fell in the last season, tell God, now I understand. In this coming season, I'm ready to use me according to your will.
Toba inafungua msimu mpya.
Repentance, it opens up gate for a new season.
Namba 9, namba ngapi? 4. Toba
Repentance
hufungua mwelekeo.
opens up a direction.
Kama uko hapa ama unanifuatilia kwa njia yoyote, lakini hujui mwelekeo wa huduma yako,
If you are here or you are following me through any media, you don't know the direction of your ministry.
hujui mwelekeo
You don't know the direction of your relationship.
wa mahusiano yako. Nilikuwa naandika hapa vitu Mungu aliniambia.
I was writing here things God taught me.
Umeshakwama mara ngapi?
How many times are you hindered?
Umejiongoza na kushindwa mara ngapi?
How many times have you guided yourself and failed? How many times?
Je, mambo yako hayaendi?
What about your things? Are they moving?
Umeshafanya kila kazi na hakuna kinachoendelea?
You have done a lot, but nothing is going on.
Umeshachumbiwa na kila mtu na kila kabila na hakuna ndoa upande wako?
You have been approached, but there is no marriage on your side.
Maana kuna watu wanachumbiwa na kila mtu.
Some people are approached by any people.
Anasema nimewahi kuwa na mahusiano na Wachaga wabaili.
They say they will be every relationship with the Chagas. They are misers.
Nikawa na mahusiano na Wanyakyusa, inaonekana wanadharau sana Wanyakyusa.
I had a relationship with the Nyakyusa people. They are so proud.
Nikawa na mahusiano na Wanyaturu, Wanyaturu wanaringa.
I had a relationship with the Nyaturu people.
Yaani umechumbiwa na kila mtu lakini hakuna ndoa.
They are too proud. So you are approached by any person, but no marriage.
Ni kama wanapita hapo kwako, hakuna mwelekeo.
It's like they're passing through, no direction.
Kitakacho kuokoa ni nini?
What will save you?
Toba hufungua mwelekeo.
Repentance. Repentance opens direction.
Hichi ndicho kilichomwokoa Daniel.
This what saved Daniel.
Maandiko yanatuonyesha namna Daniel alimtafuta Mungu.
The Bible shows us how Daniel sought God.
Maandiko yanasema Daniel sura ya 9 tutasoma, maana tunaenda kuomba dakika chache zijazo.
The Bible says Daniel, chapter 9, we shall see. We are going to pray in the 4 minutes.
Daniel akaungama mbele za Bwana baada ya kuona ya kwamba amekaa utumwani kwa muda mrefu, hamna mwelekeo, hamna future.
Daniel prayed before God. After they saw they stayed in the Bible for a long time, no direction.
Hichi ndicho kiliwasaidia wana wa Israeli.
This was the people of Israel.
Wamekaa kwa Farao muda mrefu, wameteseka usiku na mchana, hawajui kesho yao itakuweje, hawajui kesho ya watoto wao itakuweje.
Then Pharaoh for a long time. They suffered. Not know what's tomorrow.
Kama ni utumwani, wamekaa utumwani vya kutosha.
In slavery a long time.
Maandiko yanasema Israeli wakamlilia Bwana, naye Bwana akakisikia kilio chao.
Bible said they cried the Lord. And Lord heard their cries.
Toba hufungua mwelekeo.
Repentance opens up the direction.
Unataka mwelekeo upande gani?
In what direction do you want?
Je, ni direction ya kihuduma?
Is it the direction of the ministry?
Toba hufungua mwelekeo.
Repent. It opens up direction.
Unataka mwelekeo wapi?
Where do you want it to go?
Ni kwenye mahusiano yako?
Is it in your relationship?
Ni mahali gani unataka mwelekeo?
Where do you want divine direction?
Toba hufungua mwelekeo.
Repentance open up direction.
Tutasoma dakika chache zijazo namna Mungu alimtokea Daniel kwa njia ya toba.
We shall read a few minutes come. The way God appeared to Daniel through them.
Daniel alipotubu, Mungu akamwambia Daniel, usiogope, nimekuja nikupe ufahamu.
When Daniel repented, God said, don't be afraid. I've come to give you understanding.
Ninataka nikuonyeshe majira ya kukaa hapa yamekaribia kufika mwisho.
I want to show you the season to come here is almost the end.
Nina mafunuo nataka nikuonyeshe.
I will not narrations to you.
Daniel akapata siri, na ndio unaona Mungu akaiokoa Israeli kirahisi namna hiyo.
Daniel got a secret. And you see God saved the Israelites just like that.
Toba inatoa mwelekeo.
Repentance, it gives direction.
Unasema sielewi kazi yangu inapoelekea,
You say, I don't know the direction of my work.
huduma yangu inapoelekea, hawa watoto mimi siwaelewi, huyu mume mimi simuelewi.
I don't know the direction of my ministry. I don't know the direction of my children. I don't understand this husband.
Sikiliza sasa, ndio mahali ambapo unahitaji kumlingana Mungu kwa njia ya toba, kwa sababu toba hufungua kitu kinachoitwa mwelekeo.
Listen. That is a place to support God to God for repentance. Because repentance releases what you call direction.
Israeli wakalia, Mungu akamtuma Musa akawatoa Misri, wakaenda nchi ya ahadi.
The Israelites cried out, and God sent Moses to take them out of Egypt to the promised land.
Danieli akalia mbele za Mungu, Mungu akaleta msaada, wakatoka Babeli na Uajemi haikuwa na nguvu juu yao.
Daniel cried before God. God brought help. They got away from Egypt, from Babylon.
Toba hufungua mwelekeo.
Repentance, it opens gate for direction.
Wapi usipoona unaelekea?
Where don't you see you are going?
Toba hufungua mwelekeo.
Repentance opens up direction.
Ramashonda ramashonda lera na no saya shalale la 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 anana. Ngoja ngoja nyingine. Toba hukupa kushinda katikati ya vita.
Also, repentance gives you victory amidst battle.
Si kila vita utaishinda kwa kupigana.
Not every battle you'll overcome through fighting.
Kuna vita zingine utashinda kwa toba.
Other battles you'll overcome through repentance.
Nenda kasome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 31, utaelewa ninachosema.
Second book of Chronicles chapter 18 verse 1 to the last one.
Yehoshafati akaenda akafanya ujamaa na Ahabu.
Jehoshaphat joined hands with Ahab.
Akafanya ujamaa na Ahabu.
He made collaboration with Ahab.
Maandiko yanasema Ahabu anamshauri Yehoshafati waende vitani.
The Bible says Ahab advised Jehoshaphat to go to war.
Wanaenda vitani bila neno la Bwana.
They go to war without the word of God.
Yehoshafati akaanza kuwa katikati ya vita.
Jehoshaphat found himself the battlefield.
Biblia inasema katikati ya vita, Yehoshafati akaacha vita akamlilia Bwana sana.
He said, amidst the battle, Jehoshaphat cried to the God.
Mungu akamsikia Yehoshafati, akamrehemu na akamponya na vita iliyokuwa kubwa juu yake.
And God heard him. God heard Jehoshaphat. And God healed him out of the great battle against
Si kila vita ya kukemea.
Not every battle to rebuke.
Kuna vita zingine zinaisha kwa toba.
There are other battles. They only end with repentance.
Na wengine ndio maana kuna vita hazijaisha, maana yake kwanza mlianza vita bila filimbi ya Bwana.
Some of the battles not end because you started without the whistle of God.
Mungu hajakwambia pambana, wewe umeamua kupambana wewe mwenyewe.
God not ask you to fight a war.
Sasa vita imekuwa nzito juu yako.
Now the battle is heavy against you.
Huwezi kumrudia Mungu.
You cannot go back to God.
Huna uhakika anasema au hasemi, kwa sababu hujajua.
Not sure God speaks or not. Why? Because don't know.
Toba katikati ya vita.
Repentance amidst battle.
Mwisho kabisa,
Lastly, repentance
toba hufungua vifungo.
opens bonds.
Utaona leo watu wakifunguliwa.
You'll see that today how people will be delivered.
Hujawahi kuona watu wakiponywa, leo utaona watu wakiponywa.
You have never seen people healed today. You see people healed.
Toba hufungua vifungo.
Repentance break bonds.
Na njia ya kwanza ya kushughulikia kifungo ni toba.
And the first way to deal with the bonds is through repentance.
Na njia ya kudumu katika uhuru wa kiroho ni toba.
And the only way to remain in the presence of God is through repentance.
Sijui unasema nini? Njia ya kudumu katika uhuru wa kiroho ni toba.
The only way to remain in the presence of God is through repentance.
Kifungo chochote kisichohusisha toba
Any bond which does not involve repentance,
na ukafunguliwa kwenye hicho kifungo, we dada andika kitu nasema, hicho kifungo kitarudi na kuwa na nguvu juu yako.
and you are delivered from that, that bond will turn and have power over your life.
Kwani hujasoma maandiko?
I went to read the scripture.
Yesu aliwaponya watu akawaambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Jesus healed people and said, look, you are healed. Don't sin again.
Hujasoma mahali anasema mzae matendo yatokanayo na nini?
The place says,
Na toba.
have the fruits that bear witness of
Hello? Mzae matunda yatokanayo na toba.
give out fruits that befitting repentance.
Manake ni nini?
What it means, Jesus said, be
Yesu anasema angalia sana. Pepo mmoja anapotoka akirudi akakuta ile nyumba bado ina nafasi, anasema huenda analeta wengine.
look, when one demon is cast out,
Maana yake nini? Usipojua kuishi maisha ya toba, kifungo ulichofunguliwa
that means if you don't not live the life of repentance, the bond they were delivered from
is not yet valid.
bado haijawa kamili.
Yes, na ndio maana kuna watu wanafunguliwa leo, kesho wamefungwa kifungo kile kile.
That's why some people are delivered today, tomorrow the same bondage comes back.
Wanafunguliwa wiki hii, kesho wanarudi na kifungo kile kile.
That they are delivered this week, next week they come with the same bond.
Sasa mimi ninapohubiri hapa sijalishi mafundisho haya ni mazito juu yako, maadamu Mungu ameleta nikupe, wewe asikilize, atakusaidia.
So when I preach here, so when I'm preaching this, I don't mind if this is tough upon you, but God has given to me, listen.
Karabashantorobo makai. Nenda kasome kitabu cha Yohana sura ya 5:14
The book of John chapter 5 verse 14.
na Yohana sura ya 8 mstari wa 11.
John chapter 8 verse 11. Go and read those scriptures.
Na hichi ndicho kilimtesa yule Simoni mchawi.
And this one tortured Simon the sorcerer.
Hakujua namna ya kuitumia toba kufunguliwa kifungo alichonacho.
Did not know how to use repentance to be delivered from his bondage.
Ameokoka, amekuja kanisani,
He's born again, is in the church,
lakini ndani yake uchawi upo.
but inside of him there is witchcraft.
Angalia maandiko yanaonyesha kitu cha ajabu sana.
See the scripture showing us very something.
Mitume wanakuja kuwekea watu mikono wajazwe Roho Mtakatifu.
The apostles come to lay hands on people. The Holy Spirit.
Simoni mchawi anasema nipeni na mimi uwezo huu.
Simon the sorcerer say, give me this ability.
Nipeni na mimi uwezo huu.
Give me this ability.
Angalia kitu ambacho Petro anamwambia.
See what Peter said.
Anasema pesa yako na ipotelee mbali pamoja na wewe,
Let your money be lost with you.
kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
You don't, because don't think things of God but men.
Anasema ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa wadhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Because you think that the gift of God is obtained from wealth.
Angalia ushauri anaompa mstari wa 21.
See the kind of advice.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
You have no portion in this. Because your heart is not straight before God.
Sasa angalia ushauri anaompa. Anamwambia basi tubia uovu wako huu.
See now, repent your iniquity.
Maana yake kitakachokutoa kwenye hichi kifungo ni toba.
What you take out of here is repentance.
Na tunaona anawaambia niombeeni, wakamwacha hapo.
And you see, he said, pray for me. They left him.
Kasome Biblia yako vizuri. Niombeeni ninyi asinipate haya. Mstari unaofuata anasema basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
I pray for me.
Mstari wa 23.
Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Si kila kifungo kinatoka kukemewa, kuna vifungo vingine vitakuachia kwa toba.
Not every bondage come out of to be rebuked.
Simoni akajibu akasema, ameambiwa akatubu.
Simon answered and said, he was told to go and repent.
Hapa anasema niombeeni ninyi kwa Bwana yasinikute mambo haya.
He said, pray for me to the Lord. The thing not come to me.
Sasa sijui ni mtume gani anamwambia namna hiyo, kwa sababu mitume hawakuwa na muda wa masengenyo. Haya ni masengenyo unayaleta hapa.
And now this is a gossip is bringing up.
Niombeeni mimi kwa Bwana yasinifike mambo haya mlioyasema hata mmoja.
Pray for me to the Lord. The things not come to me.
Angalia mstari wa 25.
That you say.
Nao walipokwisha kushuhudia na kuhubiri neno la Bwana wakarudi zao Yerusalemu, wakamwacha hapo na kifungo chake.
So after they preached, they went back to Jerusalem, they left him.
Hatuoni wakimuombea, hatumuoni wakimpapasa na kumshika, wakamwacha hapo.
We don't see apostles praying for him.
Na yamkini waliacha na barua, mfukuzeni kanisa mchawi huyo.
So they left him. Peradventure they left a notice.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Angalia ushauri anaopewa na Petro.
See, advice is given by Peter.
Anamwambia kitakachokufungua nenda katubie uovu wako.
Say, what will save you? Repent for your iniquity.
Lakini anasema niombeeni ninyi kwa Bwana yasije akanipata haya.
But he says, pray for me, pray for me to the Lord. This sin should not befall me.
Mitume wakamwangalia wakasema hujaelewa kitu unaomba.
Apostles looked and said, you don't understand.
Baki na kifungo chako hapa, sisi tuna watu wengi wa kwenda kuwahudumia huko mbele ya safari.
Remain. We have a lot of people to serve.
Nisikilize, toba inafungua vifungo.
Listen, repentance. It opened bonds.
Hakujua tu kwamba huyu Simoni mchawi alipookoka akawa kanisani.
It did not know that someone, the sorcerer, was born again.
Maana yake Petro anamwambia kuna kitu kujua, ulipaswa ujue kutumia toba kutoka kwenye uchawi wa kwenu ingawa uko karibu na Filipo.
That means that Peter told him that he was supposed to use repentance to get out of that bondage.
Ndio maana kuna watu ndani ya makanisa ni kama wachawi, maagent.
That's why there are people in the church, they're like wizards, they're agents.
Wanazuia makanisa ya Mungu kukua.
They stop the church of God from growing.
Wanavunja watu wengine moyo.
They break other people.
Wanaharibu huduma.
They destroy ministries.
Wanasema wengine vibaya.
They gossip against others.
Hata kama watu walikuwa wanataka kusimama, wanaharibika mioyo yao.
Even if they want to stand, these are the church.
Wachawi kama kina Simeon hawataki, wanatakiwa wajue issue sio kuwani kukuwekea mkono. Tafuta muda binafsi, kaa chini, mwambie Mungu akurehemu, yamkini ataondoa uovu.
They are supposed to know, find personal time, repent before God.
Sio uliue kanisa la Mungu.
Not church, to kill the church of God.
Karabashaka mokara. Rakashatarababosha. Narudi, narudi. Unatufuatilia kutoka hapa Dar es Salaam.
You are following us here from Dar es Salaam.
Kimbia, kimbia. Kutoka Goba Center.
We are right from Goba Center in Dar es Salaam.
Mimi ni rafiki yako mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua.
I'm a friend, Evangelist Daniel Joshua.
Na mimi natamani nikaombe na wewe popote pale ulipo.
I desire to pray for you wherever you are.
Yesu Kristo anaweza kufanya mambo makubwa
Jesus can do mighty works that you cannot comprehend completely.
ambayo hauwezi kueleza kabisa. Natamani udhamirie toka ndani ya moyo. Uso wakati wa kutoka nje ni wakati wa kumlingana Mungu, na watu wote walio nje kwenye premises za kanisa wote kamata, ingiza ndani hapa.
I wish you desire to seek from God. All people outside, please bring them in the auditorium. Everyone outside.
Karababosha karababosa. Kama una mzigo kuliko jirani yako, funika macho yako,
If you have a burden than your neighbor, close your eyes and lift your hands.
inua mikono yako.
Lift your hands.
Toba ya leo itakuokoa.
Today's repentance will save you.
Bwana narudi,
Si ufungue hizi microphone tafadhali.
narudi, narudi
Haleluya. Haleluya.
kutoka mbali. Sasa unikaribishe.
Naomba uimbe toka ndani ya moyo wako.